Na polisi mjini Kitale wanachunguza kifo cha jamaa mmoja aliyeuawa kwa kudungwa kisu alipokuwa akijaribu kuwatenganisha mume na mke waliokuwa wakipigana kutokana na mzozo wa kinyumbani. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Kitongoji cha Miti Moja viungani mwa mji wa Kitale. Wanakijiji wanaomboleza kuuawa kwa jamaa mmoja aliyedungwa kisu mara kadhaa. Hii ni baada ya kujaribu kutatua mzozo wa mume na mke ambao walikuwa majirani. Lakini inadaiwa aligeukiwa na familia hiyo na kuvamiwa. Alivuja damu nyingi kutokana na majeraha ya kisu na maskini akaaga dunia. Kisa hiki kiliwachochea majirani kuteketeza bidhaa za washukiwa ambao walichana mbuga.
Mimi nikaondoka kwenda kujisaidia, nikasikia mama anapiga nduru kwa nyumba, nikashindwa. Kuna mjana mdogo amepiga mama yake ama nini. Pile nilitoka huko nikakuta mama anasema wameua kijana.
Akampiga panga uso. Huyu jamaa akaona kizunguzungu. Kuona kizunguzungu akaanza sasa, kwa sababu sasa haoni pe anaenda pe anatoka, akaanza kumdunga dunga visu.
Tukaangalia tumedunga mgongo huku na huku na macho imetoka nje.
Majirani wanasema mwenda zake Kennedy Nyukuri alikuwa na hulka ya kutatua mizozo.
Huyu ni kijana yetu wa mtaani. Alikuwa anaokoa wanyonge, wenye nguvu, akipata vita alikuwa na roho ya utu kukuja kuokoa.
Wamechukuliwa hatua, kwa kuwa kuna wakati mwingine mahala hapa kitendo kama hicho kimeweza kutokea, mtu akapoteza maisha, na yule alifanya kitendo hicho tunavyoongea sasa hivi bado yuko nje na anaendelea na shughuli zake.
Mwili wa mwenda zake unahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Kitale, huku kamanda wa polisi kaunti ya Trans Nzoia Ayub Ali akisema tayari wameanzisha msako wa kuwanasa washukiwa. Ni wema uliogeuka kuwa mauti, huku maafisa wa usalama wakianzisha uchunguzi wa kina kuhusiana na kisa hiki. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.